Chukua gari tumkimbize hospitali.
Hapana bosi, nina wazo. Tusimpeleke hospitali kwa sababu itahitajika PFC. Ingependeza zaidi tungemuita private doctor akaja kamtibia hapa hapa nyumbani.
Fanya hivyo.
Karibuni sana Swahaba Basic Services. Je, mnahitaji bidhaa zilizo bora tena kwa bei iliyo nafuu? Swahaba Basic Services ni wauzaji na wasambazaji wa furnitures na vifaa vya electronics kama vile kitchen cabinet, lakini pia tuna magodoro, bed sofa, bed box, vitanda vya chuma pamoja na vya mbao. Lakini pia kuna vifaa vya electronics kama vile sabufa, TV, majagi ya kuchemshia maji, blender, fridge pamoja na rice cooker. Ila kubwa kuliko vyote, bidhaa zote tunauza kwa bei nafuu sana na tena kwa free delivery, tunakufikishia popote ulipo. Karibuni sana. Swahaba Basic Services tunapatikana Moshi, mkabala na Chuo Kikuu cha Kikatoliki Mwenge, barabara inayoelekea Ushirika wa Neema. Katika mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la Swahaba Basic Services kwa upande wa Instagram, lakini pia Facebook tunajulikana kwa Swahaba Basic Services. Swahaba Basic Services, bidhaa bora kwa bei nafuu. Karibuni sana.
Stop. We malaya, nahisi unafikiria sana ni kwa nini upo hapa wakati huu.
Batuli, please. Batuli, mimi nimekosea nini?
Unajua kilichokuponza wewe ni kujifanya nyonga mkali aini. Yaani unajifanya unakata sana mauno mbele za wanaume wengine, si ndio? Keti.
Shida ni moja tu. Umeukuta mziki upo kwenye kolasi na haujajua walioanza kucheza walianza na staili gani. Nina option moja kwako Kati. Uendelee kuwa na mahusiano na Michael ili umpoteze kabisa katika hii dunia, au la hasha, uachane na Michael uendelee kumuona katika upeo wa macho yako.
Batuli, please. Usimfanyie Michael kitu chochote kibaya. Nipo tayari kuachana naye.
Wewe ni binti mrembo sana kama majibu yako ambayo nimeyasikia kwa wakati huu. Sikiliza nikwambie kitu kimoja, mtoto mzuri. Within 24 hours, just leave this area. Mbali na hapo Keti, nitatowesha maisha ya Michael. Sina muda wa kupoteza kwa ajili ya ujinga. Sijui umenielewa?
Nimekuelewa Batuli.
Mfungue alafu mtoe haya maeneo haraka sana. Boss, deal done.
Simu unayoipigia haipokelewi kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not answered. Please try again later. Simu unayoipigia haipokelewi kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not answered.
Vincent, nimemwona Keti hapa. Amepanda bodaboda msi mrefu. Wewe uko wapi? Eh? Okay. Sasa. Kwa Vincent, kila kitu tulichopanga kimeenda kama ilivyotakiwa. I mean, deal done.
Vizuri sana. Huo ndio wanaume sasa. Nitakuelekeza ni kipi cha kufanya. Batuli, plan number 2 is done. Get prepared for plan number 3. Okay.
Simu unayoipigia haipokelewi kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not answered. Please try again later. Simu unayoipigia haipokelewi kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is
Batuli, umefuata nini hapa? Halafu si nishakwambia acha mazoea na mimi. Kipi kinakuleta kwangu? Eh? Kipi umeacha kwangu ambacho nakifuata kwangu? Kipi? Nilishakuonya, achana na mimi, usinizoee. Hebu naomba uondoke.
Michael, ni kauli gani unaizungumza maeneo kama haya lakini? Eh? Haya ni maeneo ya starehe na sio ulingo wa ngumi Michael.
Halafu mimi nilipendelea nije nikupe company tu na sio kitu kingine. Maana hauko sawa hivi, si ndio?
Wewe aliyekwambia mimi na shida na kampani yako nani? Batuli, naomba usinichafue hii siku ikawa mbaya kwangu. Naomba uondoke.
Basi I'm sorry. Ila nilitamani tu nije nikae karibu na wewe, maana hata kushare meza moja najisikia raha sana Michael. Naomba uniache tu please.
Okay. Una kila haki ya kukaa hapa, ila sio kutumia pombe yangu. Hilo sitaki mazoea.
Kuhusu hilo usijali Michael. Welcome Mr. Enjoy. Michael, umenifanyia nini Michael?
Kuniambia ninachokishuhudia hapa ndicho ulichonifanyia. Michael, hata kama tushaikuwa kwenye mahusiano, hukutakiwa kunifanyia hivi bila ridhaa yangu. Nakuchukia sana Michael. Pumbavu hili.
Nimewezaje kushiriki tendo la ndoa na Batuli hali ya kuwa namchukia? Sitaki kuamini kama jana nimekunywa pombe nikalewa kiasi cha kushindwa kujitambua.
Hello? Vincent. Plan number 3 is done. So get prepared for plan number 4. Yeah. Okay, have a good night.
Batuli, nina muda mchache sana wa kusikiliza. Naomba uniambie nini kimekuleta leo? Halafu wewe nilishakwambia sitaki ya mambo ya kufatana fatana bwana. Aya, ongea fast mimi nikaendelea mambo yangu.
Michael, aliyekwambia mimi nina muda wa kukufatafata wewe ni nani? Wewe ndio unayenifanya na kufatafata kila muda na sio kitu kingine. Unafikiri mimi sina shughuli za kufanya eh? Naona unajizima data sana Michael. Lakini mwana kulitafuta ni mwana kulipata. Michael, umejisahaulisha ni kipi ulichokifanya kwangu, si ndio? Nahisi umekisahau ulichokifanya kwangu. Ngoja nikwambie kitu kimoja tu. Ukipanda mpela usitegemee utavuna maembe. Kwa taarifa yako Michael, nina ujauzito wako.
Nini?
Maini.
Vipi? Mambo vipi?
Safi, mzima wewe?
Mimi niko poa tu. Ehe, na wewe vipi huku kijijini? Si ulikuwa mjini wewe?
Mimi nipo hapa kijijini toka muda sana. Na hii si wiki ya pili sasa.
Wiki ya pili? Na ni kitu gani kimekuleta huku kijijini?
Unanikejeli, si ndio?
Vincent, mi wala sikukejeli. Na tena nauliza kwa kumaanisha.
Okay. Mimi niliamua kuja huku kijijini baada ya kuona kwamba wewe pamoja na Batuli mlizidi kuutoboa toboa moyo wangu, tena mbaya zaidi ni kwa kutumia mkuki mmoja. Keti, bila shaka unakumbuka siku ya mwisho mimi na wewe kuonana pale dukani kwako. Ulinitupia maneno mazito sana, na mbaya zaidi ukanipiga mpaka kofi, swala ambalo linifanya mimi nijione kabisa sina thamani hapa duniani. Na mbaya zaidi, hata Batuli ambaye nilikuwa namuona kwamba anaweza akanifariji japo kidogo, naye aliamua kunikataa kata kata. Tena mbaya zaidi akaamua kubeba ujauzito wa Michael.
Nini? Ujauzito wa Michael? Hapana, yaani siwezi kuelewa hicho kitu. Na tena naomba uache uongo wako.
Keti, unajua tatizo lako wewe mbishi sana. Okay.
Macho yangu hayaoni vizuri ama ninachokiona ndo uhalisia? Michael na Batuli.
Uwe na wakati mwema.
Vincent, tafadhali naomba unisamehe sana. I'm sorry Vincent, please.
Keti, mimi sijawahi kuwa na chuki na wewe, na hata sasa mimi sina kinyongo na wewe, isipokuwa natambua yale yote ambayo ulikuwa unanifanyia ni kwa sababu ulikuwa hujui ni jinsi gani mimi moyo wangu una mapenzi ya dhati juu yako. Ni kwa sababu ulikuwa unafanya kitu ambacho hukifahamu, ila kitu ambacho natakiwa utambue. Na hata sasa sina kinyongo, mimi ninakupenda wewe, haijalishi iwe jua iwe mvua, bado nitazidi kukupenda, haijalishi ni matukio gani utayafanya kwangu. I will never ever give up.
Alinambia mama we kuwa uyaone, nami nikasema nasubiri nione. Naona watu wawili wanikisa mapenzi, wengine wanachinja night kisa mapenzi, wengine wanaloga night kisa mapenzi, familia zile waneti kisa mapenzi.